Hello, mambo vipi? Hope mko poa sana. Hii ni screenshot ya Kajenjere TV, kipindi ambacho kinakupa update mbalimbali ambazo zimeweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Na siku ya leo nataka tupige story ambazo zimeweza kushika headlines mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Na story ya leo tutakuwa tukiongelea wasanii wetu wa Bongo, kwa nini wameshindwa kuingia Grammy. Kama bado hujasubscribe channel yetu, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe hapo chini ya video yako. Pia usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare. Niko na Mr. Pimbi hapa, atatupa fakti mbalimbali ambazo anazijua yeye mwenyewe kulingana na wasanii wetu kufeli kuingia Grammy. Mr. Pimbi, mambo vipi?
Yeah. Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, mambo si mabaya.
Okay, tunaona listi bwana ya wasanii ambao wameweza kuwa nominated Grammy imeweza kutoka.
Yeah.
Lakini wasanii wa Tanzania hakuna hata mmoja ambaye ameweza kuingia, ameweza kuwa nominated. Tulikuwa tuna wasanii kama watano hivi ambao waliweza kutuma ngoma zao.
Yes.
Wewe unadhani kwa nini tulikuwa tuna Abby Chams, AY, Fid Q, Harmonize na Diamond
Alikuwepo AY, FDQ, Harmonize, Diamond Platnumz.
waliweza kutuma ngoma zao.
I think Abigail Chams naye.
Yeah, nimekutajia.
Ah, umenitajia?
Yeah, nimemtaja.
Okay, sawa.
So, do you think kwa nini wasanii wetu walituma ngoma zao na zimeshindwa kupita? Yaani hatuna hata msanii mmoja ambaye ameweza kupita.
Mimi siku zote huwa nazungumza kwamba moja ya vitu ambavyo wasanii wanapaswa kuzingatia ni pamoja na kuwa na managers. Managers ambao wanaweza kuwasaidia muziki wao ukafika mbali. Na namna ya kusaidia muziki wako ufike mbali sio tu namna ya kupromoti muziki. Unajua watu wengi wamejikita kwenye kupromoti muziki wakiamini kwamba muziki ukishakuwa hit au muziki wake fulani au wimbo wake fulani umeshakuwa hiti, kwa hiyo anaamini akipeleka wimbo wake na wenyewe utatoboa Grammy.
Yeah.
Haiko hivyo. Kila tuzo zina vigezo vyake. Una vigezo unavyopeleka BET Awards ni tofauti na vigezo utakavyopeleka Grammy.
Yeah.
Vigezo utakavyopeleka Grammy ni tofauti na vigezo utapeleka USA East Africa Awards ni tofauti kwa kila tuzo inakuwa na vigezo vyake. Kwa hiyo wanamuziki wengi, na ndio maana mimi nilikosoa wakati wanapeleka nyimbo zao Grammy, kwa sababu kwanza walianza kushangilia wao kusubmit nyimbo Grammy, which is very wrong.
Yeah.
Tumeona juzi Davido yeye alianza kucelebrate baada ya wimbo wake kuwa
Nominated.
nominated, yes, kwa sababu tunahesabu hiyo ndio hatua kubwa sana kwenye muziki.
Yeah.
Sasa wasanii wetu wao walianza kushangilia kitendo tu cha kusubmit, which is kusubmit. Hata wewe ungeamua kuweza kusubmit wimbo wako, hata mimi ningeamua kuweza kusubmit wimbo wangu. Kwa ni hatua ya awali ambayo haina kipingamizi kwa mwanamuziki yoyote yule, unaruhusiwa kufanya hivyo. Kwa hiyo kwanza wanakosea kwenye masuala ya management. Wasanii wengi management zao walizonazo zipo kwa ajili ya kupushi mziki wao, kupromoti nyimbo zao, kuwapromoti na wao, lakini hawapo kwa ajili ya kujikita kujua ni kitu gani kinachohitajika katika eneo fulani kwa ajili ya kufanikiwa jambo ambalo limewapeleka. Naweza nikakutolea mfano hai. Mmoja ya wanamuziki ambao tuko nao Tanzania wamefanikiwa managers wao kusoma nini kinahitajika ni pamoja na Diamond Platnumz.
Yeah.
Mara nyingi yeye amefanikiwa kwa sababu wale managers wake wanajua nini kinachohitajika katika baadhi ya maeneo, na ndio maana tulimuona anaanza kufanya media tour za nchi mbalimbali. Ile yote ni kuhakikisha Diamond anakuwa kimataifa. Lakini nao katika hili eneo wamefeli kutambua Grammy wanahitaji nyimbo za namna gani, ama nyimbo zilizoshinda Grammy ni kwa nini zimeshinda Grammy. Grammy hawaangalii wimbo ulio hit. Grammy wao wana vigezo vyao. Kwa hiyo wanamuziki wetu wamefeli kung'amua nini mahitaji ya Grammy ili waweze kufanikiwa na nyimbo zao kupita.
Kwa hiyo wasanii wetu wanatakiwa kujua kwanza vigezo vya Grammy, lakini East Africa tuna msanii mmoja ambaye ameweza kupita. Do you think ni kwa nini Eddy Kenzo ameweza kupita na wasanii wengine wameshindwa kupita?
Very good question. Eddy Kenzo hakopi muziki.
Yeah.
Eddy Kenzo, na hata kama anakopi muziki, lakini muziki aliousubmit Grammy haukuwa muziki wa kukopi. It was original music.
Okay.
Si umeelewa?
Yeah.
Kwa mfano, tungekuwa na mtu kama Sholo Mwamba, tungekuwa na mtu kama Kidene Fighter, tungekuwa na baadhi ya wanamuziki wakubwa kina Dulla Makabila wa Singeli. Hawa wangesubmit nyimbo zao, au Mama Khadija Kopa. Hawa wangesubmit nyimbo zao, huenda zingepita. Kwa sababu moja ya vigezo ambavyo Grammy wanavizingatia vikubwa ni je, wewe unatoka katika nchi gani? Muziki ulioimba ni muziki ambao ni wa asili, unatoka katika nchi yako husika. So ukiangalia wanamuziki wetu, nyimbo zao nyingi, wakina Diamond, wakina Harmonize, wakina Rayvanny, it's copying music. Wakati Grammy hawahitaji copy music, wanahitaji muziki wenu asili. Ndio maana nimesema hapa Tanzania tuna muziki wetu wa asili, tarabu, I think singeli, ni nyimbo ambazo ni za kwetu hapa hapa tunatamba nazo, Baikoko, something like that.
Okay, on that point, wewe unadhani kwa nini hao wasanii ambao wanaimba hizi nyimbo ambazo ndo asili yetu, unadhani ni kwa nini wao hawakuthubutu kupeleka hizo nyimbo zao Grammy?
Kwanza wanaamini kwenye hit. Wao wameamini hit ndo inayotakiwa kusubmitiwa Grammy, which is very wrong. That the first. Second ni walikuwa wavivu kufanya research. Wao wanasikia Grammy lakini hawakufanya research ni kwa nini miaka yote Tanzania ama Afrika tumekuwa na uchache wa wawakilishi wa wasanii ambao wanaweza kusubmit nyimbo zao na zikapita kuwa nominee. Kwa hiyo wasanii wetu walikuwa wavivu wa kufanya research pamoja na management zao. So hiyo kosa ilianzia hapo. And that's why mtu kama Eddy Kenzo amefanya research akagundua Grammy wanataka kitu gani, akasubmit wimbo na umepita na umekuwa nominee. While tuna wanamuziki wakubwa hapa kwetu Afrika Mashariki, wao wameshindwa kung'amua na bado wanaendelea kutamba kwamba wao ni wanamuziki wazuri. Ukiangalia nyimbo alizo submit Harmonize hazina uhalisia wa nyimbo za Tanzania. Nyimbo aliyo submit Diamond Platnumz, I think it's Komasava if I'm not mistaken.
No, nyimbo ambayo iliweza kuwa submitted ni ile ya Low ambayo alishirikishwa na Ciara.
Low, yeah. Asante, ni Low. So, no, Diamond yeye mwenyewe alisubmit Komasava. Pamoja na ule wimbo wa Low nao pia ulikuwa submitted. Lakini yeye mwenyewe Diamond wimbo wake wa Komasava aliusubmit na ulifeli.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia Komasava ni muziki wa South Africa. Si unanielewa? Ukiangalia muziki anaoimba Harmonize ule wa Me Too na nini na nyimbo zingine ni muziki wa West Africa, ni muziki wa Europe, eh? Sio muziki wetu.
Lakini ukiangalia kwenye listi za nyimbo ambazo ameimba Diamond, kuna Bongo Flava pure ambazo ameziimba. Do you think kwa nini alishindwa kufanya uchaguzi wa zile nyimbo ambazo aliimba ni Bongo Flava pure na akafanya chaguzi hizo nyimbo nyingine?
Ndio research ambayo Diamond alifeli kuifanya. Mfano mzuri, Diamond akisubmit wimbo wake wa Kuna, huenda ungeweza kufanikiwa na kuingia kuwa nominee, kwa sababu Kuna ni kama Baikoko fulani hivi. Baikoko ni muziki original yake imetoka Tanga. Si unanielewa? Ni kama Baikoko. Baikoko original yake ni Tanga. Kwa hiyo ule ni muziki asili wa kwetu wa Tanzania.
Yeah.
Grammy wangefanya research wangegundua muziki wa Baikoko alioimba Diamond katika wimbo wake wa Kuna unapatikana Tanga. Kwa hiyo Grammy wangegundua huu ni muziki asili wa Tanzania. Kwa hiyo huenda Kuna ingepita. So huenda, I'm sure 100% kama Diamond angesubmit wimbo wa Kuna ungeweza kupita.
Hizo zilikuwa ni facts za Mr. Pimbi akitupa kwa nini wasanii wetu wa Tanzania wameshindwa kuwa nominated kwenye tuzo za Grammy. Wewe unawaza nini? Niachie komenti yako hapo, pia usisahau kulike Pamoja na kushare video hii. Kama bado hujasubscribe channel yetu, make sure unabonyeza alama ya subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali ambazo tunakuwa tukizipandisha.